Ndugu mgeni rasmi, nami naomba kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na fursa ya kukutana hapa tukiwa na dhumuni moja la kujadili mambo muhimu yanayolenga ukuaji wa kijani shirikishi hasa katika sekta ya kilimo na hususan kilimo biashara, inclusive green growth. Nafikiri dhana hii tumeweza kuielewa vizuri sana baada ya mkurugenzi mtendaji kuongea machache, lakini pia na video nzuri hiyo documentary walioweza kutuonyesha. Ndugu wadau, PASS Trust ilianzisha mradi huu kama mwamvuli wa kuchochea uhifadhi wa mazingira, lengo kuu likiwa kusimamia uendelevu wa mazingira, ikijua kwamba ili Tanzania ifikie kwenye uwezo wake wa uzalishaji ni lazima kuongeza tija katika sekta ya kilimo nchini, na kwamba kuongeza huku kwa tija ni lazima kufanyike kwa misingi iliyo bora. Sote tunafahamu moja ya mambo yanayochangia kwa kiasi kikubwa katika uharibifu wa mazingira ni shughuli za binadamu, zikiwemo shughuli za kilimo, hasa kilimo holela kisichojali ustawi wa mazingira. Athari za kilimo ni mbaya katika mazingira, ikiwa hakitaendeshwa kwa kujali kanuni za uhifadhi wa mazingira. Watu hukata miti kwa ajili ya kilimo, kusafisha mashamba, kutumia kemikali katika kilimo ambazo baadhi huwa na athari mbaya katika mazingira, ufugaji holela na tabia ya kulima kwa kuhamahama na shughuli nyingine za uvuvi usiozingatia kanuni bora. Mambo haya huweza kusababisha mabadiliko ya tabia nchi na hatimaye kupelekea kuwepo kwa mvua zisizotabirika na hivyo kusababisha kushuka kwa uzalishaji na madhara mengine mengi, pamoja na ardhi nyingine kutoweza kutumika kabisa kwa kilimo. PASS kama taasisi inayochochea ukuaji wa kilimo, tuliamua kuwekeza katika mradi huu kama sehemu ya mkakati wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwezesha wakulima na wadau wa PASS kuendesha shughuli zao kwa kuzingatia uhifadhi wa mazingira. Mradi wa ukuaji wa kijani shirikishi toka uanze hadi sasa una mafanikio makubwa kama ilivyoelezwa hapo awali, kwani wakulima wengi sasa wameweza kutambua kuwa kulima bila kujali usalama wa mazingira kunaweza kuleta madhara makubwa baadaye na kupelekea sekta hiyo kukosa tija. Dunia nzima kwa sasa inazungumzia juu ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Serikali yetu na viongozi wetu akiwemo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisemea sana juu ya jambo hili. Mfano, akiwa Davos, Switzerland katika kongamano la mwaka huu la uchumi, Annual World Economic Forum, mada kuu ilikuwa Repowering the World. Alieleza kuwa Tanzania ni mojawapo ya nchi zilizoathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kueleza mkakati wa serikali katika kubadilisha miongozo na sera mbalimbali ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Aliendelea kusema kwamba serikali imekuwa ikishirikiana na sekta binafsi kupunguza athari hizo. Mheshimiwa Rais alieleza kuwa juhudi za ushirikiano baina ya nchi zitakuwa na mchango mkubwa katika kukabiliana na changamoto hiyo. Aidha, PASS Trust kama ambavyo tumemsikia mkurugenzi mkuu akiongea, ni mwanzilishi wa kituo atamizi Incubation Center cha SUA pale Morogoro na pia Kongwa ikishirikiana na TALIRI. Na katika kituo kile tumeweza kusaidia kuwaelimisha vijana kila mwaka tukiwa na vijana takribani ya vijana 80 mpaka 100 wakipita pale wakielimishwa katika kilimo biashara, lakini pia wakilinki na aspect nzima ya green growth. Kwa hiyo kama mdau wa sekta ya kilimo tumeamua kujikita katika kutoa elimu na ushauri juu ya kilimo cha kisasa kinachozingatia kanuni ya ukuaji wa kijani shirikishi ili tuweze kuwa na kilimo biashara endelevu kwa maslahi ya sasa na baadaye. Baada ya kusema haya, Machache, naomba nikukaribishe sana Mheshimiwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ambayo inalenga kuchochea ukuaji wa kijani shirikishi ili kukuza kilimo biashara nchini, kama inavyojulikana kujainisha maisha. Kwa kipekee kabla sijamaliza, ningependa sana kumkaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Anthony Mavunde, lakini kabla hujasema machache, ningependa founders wetu Balozi Mdogo Mete vile vile na Bwana Morris Linuma muweze kuongea machache kabla Mheshimiwa Waziri hajaongea. Karibuni sana.